Yes, karibu kwenye exclusive interview unaniita Maka, lakini leo tuko na Kungwi. Tukizungumza Kungwi Salma, leo tumemtembelea hapa nyumbani kwake. Tunajua mji umekuwa wa moto sana. Tunaenda sasa kupata yale ya ndani, yeye anatuambia nini juu ya haya ambayo tunayasikia. Kungwi, habari yako?
Nzuri, alhamdulillah.
Za kupendeza. Naona mavazi yako sasa yale ambayo yana trend mitandaoni, na mwenyewe ukaamua kuwaonyesha kabisa kwamba bwana, msiaone tuna posti haya hapa.
Ndiyo, leo nimeamua kuwavalia kwa sababu nimetoka kufanya video za matangazo ya biashara yangu.
Nadhani bwana Kungwi umeona haya ambayo yanaendelea, maana nisitaki hata niyapozeshe, twende hapa hapa.
Kwa kweli nimeona
Ukiwa kama Kungwi na una ufahamu wa ndoa, nataka tuwape elimu ambao wanatutazama sasa hivi, kwa sababu sisi kama vijana inatushtua kwa namna moja au nyingine. Ndoa ina vitu gani vya siri ambavyo sisi watu ambao hatujaingia kwenye ndoa hatupaswi kuvijua?
yani kwanza mpaka nimetetemeka. Mjue sikuamini kilichotokea, sikuamini kama yatawezekana kufanyika mambo kama yale, hasa hadharani. Imeniuma sana, nimeumia sana. Mimi nimepata habari hizo nadhani kwenye asubuhi hivi, kwa sababu jana simu yangu nilizima data usiku kuanzia kwenye saa 5 nikazima data, nikasema leo nipumzike kwa sababu hii wiki nimehangaika sana. Nakuja kuwasha simu asubuhi data, naona message zinaingia kwa mfululizo, anti uko wapi, uko wapi, mnanitafuta. Sasa nikauliza kwani kuna nini? Kijana wangu akanigongea mlango, mama, una habari eh? Bwana mtandaoni kwa moto, kuna nini? Ingia uangalie. Hata naingia nakutana na kwanza niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Sisi Waislamu ukitokea kitu kama kile tunasema msiba, msiba mzito, tena msiba wa taifa.
Msiba mkubwa.
Kaka wa taifa kafanya yale mambo, yani kusema kweli maharibiko.
Kaka yako malalamiko yake makubwa ni kuteseka kwa watoto, kwamba inasemekana bidada alikopa hudumii watoto vizuri. Hii kweli inaweza ikawa ni sababu
Kwani wale watoto wachanga wanalishwa?
wakubwa kabisa
Wale watoto wanalishwa, wanavishwa. Ingekuwa watoto wadogo wachanga ndio tukasema wanateseka, wanateswa, lakini watoto wakubwa, mtoto anaweza kwenda kuchukua chakula chake akala. Tuseme yeye hajaweka kamera ndani ya nyumba yake, amuoni mkeo anachokifanya. Utasema oh, mwanangu anamdhalilisha. Hapana bwana, hizo sababu tukataka kuzisema, sababu tu. Lakini pia yule sio saizi yake, yule twiga sio saizi yake, yule twiga wake chui yuko msituni, lakini yeye kachukua twiga akamweka ndani. Sasa twiga anakutizama kwa hapa, wewe uko hapa, hebu niambie, kazi ipo hapo. Kaka wa taifa kadhalilika. Kwanza niseme ndoa bwana ni subra, na ndoa ni kufichiana siri. Ndoa sio idhara. Tunaoana kwa furaha, kwa shida na raha, kwa maumivu. Yani tunaambiwa kabisa mnaoana, lakini kwa shida na raha, kwa maradhi na uzima, yani kwa furaha na dhiki. Kwa hiyo ile furaha na dhiki ingekuwa kwenye dhiki iwepo na furaha yake ndani yake, sio idhara kudhalilishana, kuadhiriana. Oh, mie nimemsomesha mtoto wako alikuwa anasoma Kanumba sijui santi nini nini, yote ya nini? Kwanza haikupaswa sisi kujua. Yani ingekuwa siri siri ingetokea huko huko, tungekuja sisi tungejua kama wadudu wale fukufuku, chini kwa chini, tungekuwa moto wa makumbi, mwisho wake umewaka, ndo tungejua. Lakini ile leo idhara ya kiasi gani kwa kaka wa taifa? Taifa limesimama leo, yani leo taifa kalisimamisha kila mmoja, habari ndo hiyo, habari ndo hiyo, kaka wa taifa, kaka wa taifa. Lakini kaka wa taifa ana mdomo sana, angechukua hikma, yeye mkubwa, mtu mzima, unaambiwa ukubwa jaa.
kubwa
Yeye angechukua hikma na busara. Kama yule binti kakosea, basi yeye angechukua busara zake za ukubwa, utu uzima, bwana raha, unakuwa na hekima fulani. Hata yule mtoto naye asingeanza kutoa zile vya ndani vya sirini, asingevitoa, angeona huyu kanistiri.
ya ndani.
Mimi daima nasema ukiwa mtu mzima bwana, uwe na heshima fulani, na vile anavyopenda wale watoto wadogo na watoto wa mitandaoni, ndo udhalilishaji ndo kama huo sasa. Hiyo sio heshima. Sasa mpaka lini atakuwa anadhalilika hivi?
Mpaka lini atakuwa watoto wa kike wadogo wadogo anawataka mpaka leo watoto wadogo wadogo? Kila siku nasema angeoa mtu mzima mwenziwe. Unajua aibu ya mtu mzima sio ya kijana hivyo. Maana ya kijana, vijana wana mambo yao ya ujana ujana. Pale kashatumia hekima zake za kiujana, kwa sababu yule mtoto hana busara, bado mdogo mwenyewe anajiona pale bado princess nini nini, anakwenda huku kaenda huku karudi huku. Kwa hiyo lakini ingekuwa mtu mzima, wallahi angetumia hekima fulani. Bwana, panapolala watu wazima wawili, basi lazima inakuwepo hekima, lakini panapolala mtu mzima na mtoto mdogo, heshima haipo. Kadhalilika, ye kamdhalilisha, lakini yule kamdhalilisha zaidi. Tukiangalia nani aliyodhalilika pale? Kaka wa taifa.
Kaka wa taifa.
Kaka wa taifa kadhalilika sana. Na hii yote niseme, yule mke wa mwanzo alioa yule binti mwenye heshima na adabu zake, wapangani kule kwetu, yule hatujasikia mabaya yake mpaka leo, hatuja kusikia hata hichi Lubaina sijui Lujaina sijui nani, hatujasikia hata hichi, lakini tumekuja kuyasikia kwa wale
Yeah. Wa pembeni.
yule mwingine, yule wa katikati, yule mtoto wangu mzuri yule, nimemsikia kachamba kachamba kweli kweli, kichambo bila maji. Haya yule mwingine, haya huyu hapa sasa hivi.
Oh, hatari.
Yani huyu ndo kafunika kafunua yule mtoto wa Swahilini. Unacheza na mtoto wa jua kali wewe, eh? Unawasikia jua kali au una sasa jua limemwakia utosini, jua kali yani limewaka utosini, liko hapa jua la Ikweta. Yani kaka wa taifa kusema kweli kasimamisha taifa. Sasa hivi habari ndio hiyo, kila mmoja kwenye status, kwenye vinini, kaka wa taifa. Alafu yeye mwenyewe ajali lolote hawezi, atasema nini?
Yuko kimya.
Hebu niambie. Na vile na mtu mwanamme bwana, ukiwa unajifanya mjuaji sana wa kusema, ndio yanakukuta haya. Mwanamme daima anakuwa mwanamme mstaarabu. Sasa hivi tunamlaumu yeye, tunajua Haji hata yeye mwenyewe kasema hata nikionekana sikai na wanawake sio mbaya. We mtu unampa talaka tatu, talaka tatu, namba tatu,
Hebu kungwi hapo hapo tuiweke. Talaka tatu ina maana gani kwa sisi ambao hatujaingia kwenye ndoa?
talaka tatu tayari. Yani kwa talaka tatu sisi Kiislamu huwezi kumrudia tayari, yule ndo sio mke wako tena kabisa kabisa.
Na talaka tatu zinatumiwa taratibu gani za kutolewa?
Sasa yeye sikasema talaka tatu. Kwa hiyo kama kampa hizo talaka tatu ndizozisikia, lakini mimi sijazishuhudia, ndio ile nasikia au kampa talaka tatu, talaka tatu. Kwa maana hiyo hapo hakuna kumrudia tena, ndio fil dunia wal akhira, tunasema duniani mpaka kiyama, basi yamekwisha. Je, yale wangeyafanya kwa siri siri, wangeendeleza biashara, mambo yangekuwa mazuri na wangeachana, sio vile kiidhara, ingekuwa kistaarabu. Hata sisi tungesikia tungesema wameachana lakini wako vizuri, wanazungumza, wanacheka. Ndio kuachana kwa siku hizi, lakini imekuwa idhara, yule anakudhalilisha, huyu anakudhalilisha, huyu kaeka bango, huyu kaeka gazeti. Sasa hatujui sisi waja tusome gazeti vipi, hatujui. Kusema kweli, ukiwa msemaji na ndio unasemewa sasa. Sasa kapata msemaji mwenzie, wale wengine walikuwa chamba ni kuchambe, lakini huyu chamba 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 mpaka tuchambane. Sasa kaka wa taifa kadhalilika. Kwa hiyo dunia kwanza tumuombee kaka wa taifa. Mimi kwa upande wangu nampenda sana Haji, nampenda Haji mwenyewe, anajituma, mtu mzuri, mstaarabu, lakini Haji sasa hivi apunguze mdomo, apunguze kujimwambafai mwambafai, yani awe mtu wa kawaida, awe mstaarabu fulani, na pia akitaka tena kuoa aoe mtu mzima mwenziwe, mtu mzima ambaye anajua atastiri aibu zake na yeye atastiriwa aibu zake. Ni hivyo tu.
Bongo Trendy TV.